Wakati anaona shetani anamuondokea katika njia zake. Baada kwa tule sasa, Mungu pengine tu huyo shetani wakati atatubu utamhurumia. Shetani kuna wakati ataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani kuna wakati ataokoka. Kuna watu wanafurahianga wakati ambako unafinyirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe kuna wakati unafurahianga wakati Mungu wako ameonekana. Amen.
Amen.
Hilo ni ukweli, hauwezi pingika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ukuwe mnafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ukuwe mnafiki. Na sababu unaombanga nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unasema Mungu sambaratisha maadui zangu, ni akina nani unataka wasambaratishwe? Si ni mapepo, mashetani au wachawi na waganga, waondoke katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Herode akaona ni kama lile jambo limefurahisha wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda pia akamshika pia Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wrong number. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaguzangwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu unaweza cheza nao na kuna watu huwezi ukacheza na wao. Watumishi wa Mungu si watu wa kucheza chezewa na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea.
Alipokwisha kumkamata, alimuweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari.
Alipokwisha kumkamata akamtia gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamtia chini ya vikosi vya askari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati shetani anakamata maisha yako, anahakikisha amekufunga njia ambayo hauwezi ukafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ambayo hauwezi ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unapata wanachukua vitu wanakufunga, wanaenda hata wanatoa dhabihu wanakufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaapa ya kwamba hakuna mtu atakaye kufungua. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Peter ama Petero aliwekwa gerezani akafungwa minyororo, na hao wakaona bado haitoshi, wakampatia pia askari wamlinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu unapata ni mtu ako na shida, ako na changamoto, na wale wachawi wanaona bado haitoshi, huyu mtu inafaa tumnyime kila kitu, hata ako kakazi ambako anaendanga akose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui yako hakuna siku anakuwazianga mazuri. Kama unaombeanga adui yako aishi siku mingi, basi wacha aishi akikunyalira, aishi akikuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambia kuna ile slogan tunasemanga, Mungu awatume awaondoe katika njia
Bali zetu.
ama Mungu atende nao venye yeye anajua, sisi hatutaki kujua, lakini Mungu atuondolee maadui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nikupata umeinamilia hapo hivyo unaombea adui. Ninamwombea Bwana aishi na kuinua na kateke na kwambia wewe toka hapa. Change tactic ya maombi. Badilisha mfumo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa tunafukuza adui yako kila siku na unamwombea pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie, ambia Mungu muondoe aende
Bali.
Lakini hatuombangi wakufe. Hilo ombi sisi
Bali.
hatuombangi hilo. Lakini tunaambianga Mungu awapige transfer. Akiwa west huko east. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakikisha hamtapatana na wao. Liwe liwalo hamtapatana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine nilionanga adui yake, tuliombanga naye adui yake akapigwa transfer, nikaambia Mungu amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia tu adui yake amepigwa transfer akaenda mbali. Na si kupigwa transfer ati ile transfer ati ni job amepigwa transfer. Ni ile amehamishwa pamoja na tuvitu twake Gishagi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui yako atumwe mbali na wewe, aondoke katika maishani mwako.
Amen. Amen.
Hamtaishi hapo mkisumbuana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasemanga hatuwezi tukakaa kikapu kimoja, either mmoja atahama, na most likely adui yangu atahama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema most likely adui yako ndiye atahama, si wewe utahama, adui yako ndiye atakuondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mahana
Wathani wao aya matiũĩ.
kohoto ni take. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Kama Mungu wetu hajui kushindwa ni nini, wewe ni nani ushindwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu wako ni shujaa, wewe ni nani ushindwe? Simama ukiwa shujaa, pigana vita vya imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia adui yako kuanzia leo, Bwana Yesu asifiwe, toka katika njia zangu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Naambia nilienda Kisii kuwapembeleza last week. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tena tushosho tule tunaogopa uchawi huko, tunajua tuna lakini ngane ndiko chiliaga ndiko gaiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kaa hiyo neno haihubiri yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hiyo yenye hamtakangi kusikia ndio nayo nawaletea.
Amen.
Maana wahubiri wa hapa hawezi wakawaambia hivyo. Maana mmewazoea. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia msipoacha uchawi mtakufa kwa uchawi. Na uta tunyang'au tufisi mmeweka kwa nyumba, muende mpate tumekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sababu kuna wengine tunajua hata huko kwa Itora tunasikianga wakitaja tajwa, alafu anaangalia hivi kama mwizi mwenye ameiba kasukari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza hiyo ndo anakondoa jicho, ni jicho iko na upande huu, ninaangalia huko lakini jicho iko upande huu. Wewe mchawi wewe, uta tufisi twako tukufe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua hapo nimedunga. Na nikamwambia sijaenda, ninakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome.
Wanne wanne wamlinde akikata baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani walishika Petro wakamfunga gerezani na wakampatia askari wa walinde waine waine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si ati walikuwa wanamuweka ati ndio wakuje kumcelebrate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamuweka ndio wakuje kumwaibisha siku ya Pasaka. Unajua siku ya Pasaka si hata mliona hata Wakatholiki wako kwa barabara. Kila watu wako sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanangoja hiyo siku wakuja kumwaibisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine wewe wamefunga pesa zako wakuja wakuaibishe. Pengine wamefunga njia zako wakuja wakuaibishe. Pengine wamekuendea kwenye wamekuendea ili ukaibike katika maisha yako, ili masomo yako yakafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero alipokuwa gerezani, pengine aliruzi hope, akaona maisha yangu yamefika mwisho, akaona sina tumaini ya kukaa, akaona sina tumaini ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine wewe Petero ambao uko hapa umekosa hope. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu kuangalia east ama south, umeona hakuna tumaini. Hata Petero alikosa tumaini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa akaona hawa ni askari ambao wamenilinda, mlango umefungwa, nimefungwa hata minyororo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine aliona hana tumaini. Kuna mtu sasa maybe kesho anangojea landlord ka balance. Kuna mwingine saizi hata maybe shule inaenda kufunguliwa, hajui anaenda kulipa nini. Yaani maisha yake yamefika mwisho. Kuna mwingine saizi isipokuwa kale kaunga ameweka ugali leo kakaisha, ana kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ako katika hilo gereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako katika hilo gereza. Petero akiwa katika ile gereza, sijui kama mshaingia kwa gereza mkaona venye liko. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ukuta, ni ukuta alafu kadirisha kadogo. Yaani kahope kako ni kadogo kama kadirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine aliangalia akaona sasa hapa wacha ningoje siku ya Pasaka kufanya nini? Kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini licha ya hayo yote, Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu alikuwa anashughulika venye Petero atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu alikuwa anashughulika venye Petro atatoka katika hilo gereza. Katika hiyo shida yako kuna vile Mungu anashughulika venye utatoka katika hiyo shida. Wewe uko kwa gereza hauna namna, lakini Mungu halali usiku na mchana, anaangalia mtumishi wangu atatoka aje katika hili gereza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaangalia, anashindwa, yaani anapanga venye utatoka mahala hapo, lakini wewe umefika mwisho. Ni kwa sababu mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero hapo ndio ilikuwa mwisho wake. Angeweza kufight wale maaskari ili atoke. Angeweza kukata ile cheni kwa mikono ikatike. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwisho wake ulikuwa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe saizi mwisho wako hapo mahali unaona hapo ndio mwisho wako, lakini Mungu alikuwa anahangaika akijua ni malaika mgani atashuka aende kwenye ile gereza akakata zile minyororo. Hata wewe siku ya leo Mungu bado anaangalia venye malaika atashuka minyororo yako ikakatike. Hiyo minyororo ya kutoweka ndoa, hiyo minyororo ya kutoko, yani ya kutopata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo minyororo ya kudharauliwa Mungu anaenda kuikata siku ya leo. Katika hiyo gereza unaenda kutoka hapo mahali ambako uliwekwa na wachawi, Mungu anakuja kukutoa katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi atapitia wapi, maana Mungu hakwenda kuuliza ruhusa ya mlango, hakwenda hata kuuliza kifunguo ya kufungua mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini malaika alionekana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye hiyo shida yako ndiko Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida yako haijalishi iko namna gani, lakini Mungu atashuka hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwanadamu anakanga akingoja kwa geti akiangalia msaada wangu unatoka na huku. Maana akili zake na mawazo yake, ile mlango ndio mtu anaweza kapitia, lakini Mungu haangalii hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii hiyo. Yaani Mungu haangalii ni akina nani tena wamekusurround. Mungu haangalii ni maadui wa gani ambao wamekusurround. Haangalii ni silaha gani ambazo wako nazo. Haangalii wako na training kiasi gani, lakini kile ambacho anajua huyu ni mtumishi wangu na ni lazima atoke kwenye hii gereza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako kashida ambako uko nako ni kadogo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo shida ambayo unaona ni mlima, jua hiyo mlima ni Mungu aliumba na anajua material alitumia kuunda hiyo mlima. Hiyo shida ambayo inakusumbua, Mungu ndiye ako na formula ya hiyo shida inayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo shida inayokusumbua, ako ka ugonjwa kanaokusumbua, Mungu ndiye anajua alimix nini na nini ikaitwa hiyo ugonjwa inaitwa. Na yeye ndiye ako na dawa ya hiyo Kenya alimix, ndiye ako na antidote. Ambia rafiki yako Mungu ndiye ako na antidote ya shida zako.
Mungu ako na ya shida zako.
Yeye ndiye ako na antidote ya ugonjwa wako.
Yeye ndiye ako na ya ugonjwa.
Yeye ndiye anajua formula.
Yeye ndiye anajua formula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vitu zingine funny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata mtu mkubwa na meno 32 ameenda amekaa kwa mganga tu mwenzake. Mganga kuna vitu vinyago hapo hivyo na amejipaka marangi za white na black kwa uso. Na wewe uko tu smart alafu na kale kwa huyo mogorokia kwa kutibu. Utakaaje kwa huyo wazimu ambaye hatajui kuoga na uko na akili zako zote? Ati wangu na wamesema wangu, hata sauti yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupige pamoja na mganga wako. Ukikalia kwenye aka kitu gande hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Unadharauaje Mungu? Unaenda kwa mtu hata alionanga maji sijui mwaka gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope kama ningejua ningedownload hiyo picha nionyeshe venye wanakaanga vitu zingine funny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu hajui kuoga na bado umeenda kutafuta msaada kwake. Mtu ako kaka nyumba kaka makuti ka round na hata nyasi side moja ziling'olewa zikaisha. Na hata hana kiti, amekalia kamkeka na tumawe. Wewe umetoka na kigari kyako msaada kwa mtu hana mwelekeo. Sasa wewe na yeye nani haki, nani hana akili? Hiyo sijasema. Soma.
Sijasikia.
Hiyo hata sijaongea. Hebu soma.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa, Bwana Yesu asifiwe, likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Maombi ya pamoja yana nguvu. Maombi ya ushirikiano yana nguvu. Wakati tunashikana mikono tunaomba kwa ajili ya jambo, mambo makubwa lazima yaonekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita zingine hazihitaji peke yako, vita zingine zinahitaji ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita ambazo unaweza ukapigana peke yako, kuna vita ambazo unaweza pigana ukiwa na jeshi. Jeshi ni wale ambao uko na wao, mkaweza kuform a group ili mkaweza kupigana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio nataka tufanye hapa leo.
Amina. Amen.
Tushirikiane kama kanisa.
Amen.
Tuambie Mungu, ili tatizo la huyu dada, ili tatizo la huyu ndugu limemsumbua siku nyingi, na hiyo pepo ambayo iliyosimama ndani mwake ikaondoke katika jina la Yesu, na kila milango ambayo iliyofungwa ikafunguke katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutashikana kama kanisa, tutashikana kama jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukishikana kama jeshi, hakuna kitu ambacho tutashindwa.
Mm.
Ninaweza shindwa kuinua hii kitu peke yangu, lakini tukiwa wawili watatu tutainua.
Mm. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo langu linaweza shindwa peke yangu, lakini tukiwa mimi na wewe na mwingine tutaliweza. Tatizo lako unaweza ukashindwa, lakini nikiwa na mwingine na mwingine tutaliweza. Ambia rafiki yako tutaweza tatizo lako tukiwa na ushirikiano, kwa maombi ya pamoja, kwa maombi ya pamoja tutaweza.
Taweza tukiwa na ushirika pamoja. Tutaweza.
Tukiwa na Mungu tutaweza, katika jina la Yesu.
Tukiwa na Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya milango wakalinda gereza.
By the way, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
By the way, unajua Petero akiwa pale kwa gereza, maana hana nguvu ya kujipigania, maana hana uwezo wa kujitetea, lake ni kusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati inafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kunyamaza tu kusikia Mungu anasema nini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusubiri uone Mungu atafanya aje na maadui.
Mm.
Kuna wakati inafika ni kusubiri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akiwa kwa gereza, nalo kanisa linafanya nini?
Naomba.
Linafanya nini?
Waomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua umefika hapo mahali pa kusubiri, kanisa likuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna haja ya kujihangaikia tena.
Mm.
Hakuna haja ya kujisumbukia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati tu wa kungojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasemanga mpira inakuanga na first half. Sa, mimi si mchezaji mpira by the way. Si mniambie mpira inakuanga ni first half na second half. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine your first half wamekufanya venye wamekufanya. Wamekupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wamekuinukia.
Mm.
Wamekutukana.
Mm.
Wamekudhalalisha. Sasa wacha mpira ugeuke. Sasa ni raundi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni time yako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia Kisii ninakuja. Na nikawaambia ututukaburi nimeona hapa Mungu ananiambia si watu walikufa kwa sababu ati ni magonjwa, ni ya watu kumalizana. Na nikawaambia ninakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwenyu wewe ndio unajua kwenyu shago, mimi kwetu ni Kisii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua kwenyu. Sasa kama wako huko waambie ninakuja. Tunakuja na venye tunakuja hatukuji kwa uzuri. Tunakuja kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kubomoa. Na kama mmekula wengine, wacha wafike mwisho, hamtakula wengine. Na hivyo ndio niliwaambia. Na huko